Bwana akukumbuke siku ya leo. Hatuna mwingine kama yeye. Anatupenda adhuhuri njema, anatujali baba yetu. Father God, this morning hakuna mwingine, yeye anaweza. Rimalala barobo rimalama maskadaya. Worship him, worship him this morning, glorify him. Rimarabaraba zekelelele sanalalalala rimolobolobolobo rimaramaramarabara. Mwambie ni asante, hatuna mwingine, yeye ni baba yetu, anatupenda, anatujali. Mshukuru Bwana asubuhi ya leo, kwa maana amekuwa upande wako, kwa maana ametenda na wewe. Ololololololo milamalamalaba zikolololo shingalado rimaramarabara kololo sindilililo belebeska malanananado bilamaska mareleo. Oh, ramarabara kuntolololo sindalabaya. We worship you, Lord. Mwambie ni asante kwa maisha yako. Mwambie ni asante kwa vile ametenda. Mwambie ni asante kwa kutembea na wewe. Mwambie ni asante kwa kusimama na wewe. Mshukuru Bwana, mshukuru Mungu. Ribalabarabarabaya zibelelesalanaro bila malabarabarabara kontolololo sindalaba bila marabarabarabara kontolo belebelebe ribarama maskaledeo zinalabalabalabalabalaba. We worship you, Lord. Jina la Yesu libarikiwe, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe, haleluya. Jina la nguvu zote, jina la Yesu liinuliwe,
Jina la Yesu liinuliwe.
Haleluya.
Jina la Yesu liinuliwe.
Haleluya.
Jina la nguvu zote.
Jina la Yesu msaada wetu, haleluya.
Jina la Yesu msaada wetu.
Haleluya.
Jina la Yesu msaada wetu.
Haleluya.
Jina la nguvu zote.
Jina la Yesu kimbilio letu, haleluya.
Jina la Yesu kimbilio letu.
Haleluya.
Jina la Yesu kimbilio letu.
Haleluya.
Jina la nguvu zote.
Baba, tunasema ni asante asubuhi njema, kwa maana jina lako ni kimbilio letu, jina lako ni msaada wetu.
Yes, Lord.
Hatuna kama wewe tu. Asubuhi njema, naungama makosa yetu asubuhi njema, tuoshe na ile damu ya mwanakondoo ambayo ilimwagika msalabani, ili tukakue wasafi asubuhi ya leo. Tunanyenyekea mikononi mwako Baba yetu. Sisi wote ni wenye dhambi na tunahitaji kuhukumiwa, lakini tunakushukuru kwa kututembeza na kutuleta karibu na wewe.
Yes, Lord.
Tunasema ni asante asubuhi njema. Now welcome your word, my Father, my God. May your spirit dwell in our midst now. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu, kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Baba tumeamini.
Amen.
Naweza keti. May God bless you. God bless you. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mungu atubariki asubuhi njema.
Kwa maana amekuwa karibu na sisi. There's a vision I would like to share. Hebu chukua mic kidogo ndio uwaelezee. There's a vision I would like to share this morning as we go to Leviticus 25. Hallelujah. On Friday I was praying.
Friday alipokuwa akiomba,
Ah, good. Good, good, yeah. I want that one. In the morning I woke up
asubuhi akaamka
and I had not decided to pray that day.
na hakuwa ameamua ataomba ile siku.
I wanted to eat and eat.
Alikuwa anataka kukula na kukula zaidi.
But as I went for breakfast,
Lakini alipochukua breakfast,
I could not take it.
yeye hangekunywa ama kule.
So I just took tea.
Alikunywa tu chai.
And then I sat there for some minutes.
Na akakaa pale kama muda wa dakika kadhaa.
And the Holy Spirit was moving me.
Roho Mtakatifu alikuwa anamuondoa.
A very mighty presence in the morning.
Asubuhi sana,
Very mighty presence in the morning.
asubuhi nzuri sana asubuhi.
Hallelujah.
Amen.
Such great power.
Nguvu ya maana sana.
Hallelujah.
Amen.
Then I said, let me pray today.
Na akasema wacha mimi leo niombe.
So I came here to pray from around noon.
Akakuja hapa na kaomba kuanzia mpaka saa 6 hivi.
Hallelujah. Usually I pray for 3 hours.
Aliomba masaa 3.
That's my usual hours, 3 hours.
Amekuwa kawaida yake anaombaga masaa 3.
So as I came, as I knelt down there, I had a vision.
Alipopiga magoti pale, akapata maono.
And it's not a good one.
Na sio maono mazuri.
I saw a big group of demons.
Akaona grupu kubwa sana ya mapepo.
Hallelujah.
Amen.
An army of demons.
Na askari wa majeshi La mapepo.
Jeshi la mapepo. Hallelujah.
Amen.
They were coming.
Walikuwa wanakuja.
Take this seriously.
Uchukue hii serious.
Hallelujah.
Amen.
And they had some pictures.
Na walikuwa na mapicha fulani.
This thing I got serious this morning when I was told something by mom.
Hii kitu alipoambiwa kitu na mom ndio akakuwa serious.
I never wanted to share.
Hakuwa anataka kuambia.
I wanted to pray another week.
Alikuwa anataka kuomba wiki mzima.
A group of demons.
Grupu ya mapepo.
And they had pictures.
Na walikuwa na picha.
And they had names.
Na walikuwa na majina.
And in those pictures, there were people I could see.
Na zile picha, Kuna watu walikuwa naona.
Men there.
Wanaume
Involved in accidents.
Walikuwa wanafanya maajali.
Hallelujah.
Amen.
They had been in a car accident.
Kulikuwa na ajali ya gari.
So they had a lot of blood.
Na palikuwa na damu mingi pale.
Walikuwa na damu.
Walikuwa na damu.
Hallelujah.
Amen.
Many of them were bleeding.
Wengi walikuwa wanatoa damu.
That was one group.
Hiyo ilikuwa grupu moja.
I saw another group.
Akaona kundi lingine.
Remember, these are pictures with the demons.
Ukumbuke hii ni picha za mapepo.
Hallelujah.
Amen.
They are holding pictures.
Walikuwa wanashika picha.
And they are coming.
Na walikuwa waja.
Others were committing suicide.
Wengine walikuwa wanajinyonga.
I could see ropes.
Alikuwa anaona makamba.
Many, many ropes.
Kamba mingi sana.
Hallelujah.
Amen.
Then I saw another group.
Na tena akaona kundi lingine.
Another picture.
Picha zingine akaziona.
They were in hospital.
Walikuwa hospitali.
Hallelujah.
Amen.
Tied to the beds.
Walikuwa wamefungwa kwa vitanda.
Hallelujah. They were trying to free themselves.
Amen. Na walikuwa wanajaribu kujifungua.
Even their mouths were covered.
Hata midomo zao zilikuwa zimefungwa.
They were in bed.
Walikuwa pale kwa kitanda.
Those were ladies, most of them.
Wale wengi walikuwa wasichana.
Hallelujah.
Amen.
And the demons were advancing.
Na mashetani walikuwa pale.
And they were coming.
Na walikuwa wanakuja.
I could see lists.
Yeye angeona wengine wao.
List. Hallelujah.
Amen.
They had a list of people written.
Walikuwa na majina walikuwa wameandika.
Hallelujah.
Amen.
And they were saying, we are coming to do this to these people.
Lakini walikuwa wanasema, tunakuja kufanya hivi kwa watu hawa.
I tried to read the list.
Akajaribu kusoma yale maneno.
I could not read it.
Yeye hangesoma.
Hallelujah.
Amen.
Then I decided to do one thing.
Na tena akaamua kufanya kitu moja.
The Holy Spirit told me, lift your hand.
Roho Mtakatifu akamwambia, inua mkono wako.
I lifted my hand.
Akainua mkono wake.
They stopped.
Wakasimama.
Hallelujah.
Amen.
And then I started to pray in the name of Jesus.
Na tena akaanza kuomba katika jina la Yesu.
I started to bind them.
Ati akakuwa cover.
But the list, I could not see the names.
Lakini wale majina hangeyaona.
I only stopped them.
Aliwasimamisha tu.
Then the Holy Spirit told me, this is what is coming.
Na tena Roho Mtakatifu akamwambia, hii ndio inakuja.
There are many people in this list.
Kuna watu wengi katika hii.
Tell Everybody to pray for himself, to pray for their brothers, to pray for their husbands, to pray for their children.
Ambia kila mtu ajiombee, aombee brother zake, waombee wazee wao, aombee watoto wao.
The demons have been released and they are coming with death.
Mashetani wameachiliwa na wanakuja wakija na vifo.
There are people in the list.
Kuna watu katika maandiko yale.
Hallelujah.
Amen.
And they are targeting them.
Lakini walikuwa wanatagetiwa.
Hallelujah.
Amen.
So that's what the Holy Spirit told me.
Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu alimwambia.
So I'm not saying you are on your own.
Yeye hasemi uko peke yako.
Hallelujah.
Amen.
We will pray with you.
Tutaomba pamoja na wewe, lakini unafaa kufanya kitu.
But you need to do something. I could not see any name.
Yeye hangeona jina lolote, lakini hivyo ndivyo shetani anataka kufanya.
But that is what the devil wants to do. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
If God tell us what the devil wants to do,
Kama Mungu anatuambia venye shetani anapanga kufanya na tena shetani anaifanya,
and the devil do it, we must be very foolish.
lazima tukue wajinga.
Hallelujah.
Amen.
Already we know what the devil wants to do.
Tayari tunajua venye shetani yuwapanga.
So that is what the devil wants to do.
Hivyo ndivyo shetani yataka kufanya.
Wake up and pray for your children.
Amuka na uombee watoto wako.
Wake up and pray for your brothers and sisters.
Amuka na uombee ndugu na dada zako.
They might be in that risk.
Wanaweza kuwa katika ile maandiko.
And today we will pray for people.
Na siku ya leo tutaombea watu wengi, na tutakataa zile vifo, na tutakataa zile attacks katika jina la Yesu.
And we cancel those debts. And we cancel those attacks. In the name of Jesus Christ. That is what I saw this Friday.
Hivyo ndivyo aliona ile Friday.
A big army of demons.
Jeshi kubwa ya mashetani na wana target watu,
And they are targeting people. But we have the power and authority.
lakini tuko na nguvu na mamlaka.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says in Luke 10, I give you power and authority.
Biblia inasema katika Luka 10, nitakupea nguvu na uwezo.
Power against power.
Nguvu zaidi ya nguvu.
That's where we are.
Hapo ndio tupo.
So it is not time to eat.
Sio wakati wa kula, sio wakati wa kunywa.
It is not time to drink. Before you finish drinking, the devil may do something mad.
Kabla hujamaliza kukunywa, shetani anaweza kuwa atafanya kitu.
Stop drinking now.
Wacha kukunywa sasa.
First pray.
Anza kuomba.
Hallelujah.
Amen.
And then drink later.
Na tena ukunywe baadaye.
Stop the devil.
Msimamishe shetani.
He's already coming for your children.
Tayari yuakuja kwa watoto wako.
He's already coming for your family.
Tayari yuakuja kwa familia yako.
He's already coming for the church.
Hakuji tu kwa kanisa.
Hallelujah.
Amen.
He's already coming.
Tayari anakuja.
Let us stop the devil.
Wacha tumsimamishe.
And he's very serious.
Na yeye ako serious.
If you pray for 20 minutes, I don't know whether it can save your family.
Ukiomba 20 minutes, hajui kama ya kwamba inaweza okoa familia yako.
If you pray for 15 minutes, I don't know whether it can.
Ukiomba 15 dakika, hajui kama inaweza msimamisha.
But we have power and authority.
Lakini tuko na nguvu na mamlaka.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says in Leviticus,
Biblia inasema katika Leviticus
Kumbukumbu la ni mambo ya Walawi. Verse, chapter 25.
25 mstari wa 18.
Hallelujah.
Amen.
Hii ni ya wale ambao tulitoa pesa, tumekuwa tukitoa pesa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Verse number 18.
Mstari wa 18.
The Bible says, kwa sababu hii, wherefore you shall do my statutes and keep judgment and do them, and you shall dwell in the land safely. Kwa sababu hii, zitendeni amri zangu, msishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtakaa katika nchi hiyo salama.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mkae katika nchi hii salama.
Amen. Muikare thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwĩna thayũ.
I decree safety in your life in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tumetoka kwa maono, sasa tuko kwa maandiko.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Verse number 19. And the land shall yield her fruit, and you shall eat your fill and dwell there safely. Nayo nchi itazaa matunda, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. I prophesy to you, utakula na utashiba katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
In safety.
Ukiwa salama.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama even if the demons are coming,
Hata kama mashetani zaja, maandiko inasema tutaishi pale tukiwa na amani.
the Bible is telling us we shall dwell there safely. Receive safety in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Receive safety for your children in the name of Jesus.
Amen.
You will not die in Jesus' mighty name.
Amen. Hautakufa.
Hallelujah.
Amen.
Verse number 20. And if they shall say, what shall we eat the seventh year? Behold, we have not sown nor gathered in our increase. Leviticus 20, 5:20. Na kama mkisema, je, mwaka wa saba tutakula nini? Angalieni, hatukupanda mbegu wala kukusanya maongeo yetu.
They were being told by God,
Waliambiwa ya kwamba na Mungu, like mwaka wa saba hakutakuwa mkifanya kazi.
in the seventh year, there is no working. It is the Sabbath year.
Ni mwaka wa saba.
You will not sow seed. You will not go to your farm.
Hamutavuna, hamutaenda kwa mashamba zenu.
It is the seventh year.
Ni mwaka wa saba.
And Moses was telling them, you will ask, what shall we eat on the seventh year?
Na Musa akawaambia, nyinyi mtauliza, tutakula nini ule mwaka wa saba?
Because we are not sowing seed and we are not gathering.
Kwa sababu hatukupanda na
Hallelujah.
hatukusanyi. Amen.
We gave our money on Monday, on Sunday.
Si tulipeana pesa Jumapili.
Hallelujah.
Amen.
What shall we use to pay our rent?
Sisi tutatumia nini kulipa rent zetu?
Hallelujah.
Amen.
I have an answer for you.
Akona jibu kwa swali yako.
Hallelujah.
Amen.
What shall you use?
Utatumia nini?
Hallelujah.
Amen.
They were asking, what shall we do?
Walikuwa wanauliza tutafanya nini?
We are coming to church on Sunday
Tunakuja kwa kanisa Jumapili na tutamaliza jioni.
and we shall finish in the evening. What shall we eat on Monday?
Sisi tutakula nini Jumatatu?
I have a better word for you today.
Akona maneno mazuri siku ya leo.
You have not wasted your day.
Haujapoteza siku yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You have not wasted your time.
Haujapoteza muda wako.
There is something good coming here.
Kuna kitu mzuri nakuja.
Verse number 21.
Mstari wa 21.
Then I will command my blessing upon you in the sixth year, and it shall bring forth fruit for 3 years. Nami nitawaamulia baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita, nayo tazama matunda hesabu ya miaka 3.
Mwaka wa saba, sita. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kuja siku ya leo,
Amen. Nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ, Mungu anaamurisha baraka zake.
God is commanding a blessing. Hallelujah. Don't worry about the seventh year.
Usijalishwe na ule mwaka wa saba.
I'm going to bless your sixth year.
Nitaenda kubariki mwaka wako wa sita.
Receive the blessing of Sunday in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
He is saying, kwa maana hamkupanda mwaka wa saba, nami nitabariki mwaka wa sita, na utazaa matunda ya miaka 3.
Alisema tondu mutiahandire mwaka wa mũgwanja, na niĩ nĩngamũrathima mwaka wa ithathatũ, na nĩmũgakorwo na matunda ma mĩaka 3.
Hallelujah.
Amen.
Pokea matunda ya miaka 3 katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Pokea kodi ya nyumba ya miezi 3 in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Pokea kazi ya wiki 3, kwa maana umefunga kazi siku ya Sunday, na ndio walikuwa they were asking, tukikosa kulima, what shall we do?
Amen. Amen. Walikuwa wanauliza twaga kũrĩma rĩ, tutafanya nini?
God will command his blessing.
Mungu ataamurisha baraka zake.
Receive in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
I will command my blessing.
Nitaamurisha baraka zangu.
Hallelujah.
Amen.
Kuja Jumapili sio ovyo.
Guka Sunday ti o ũguo tũhũ.
Tuna baraka tunaahidiwa.
Kwĩna irathimo tũrerirwo.
May God command his blessing today.
Wacha Mungu na command baraka zake siku ya leo.
Hallelujah.
Amen.
Naona baraka ikishuka kwa anga.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Monday yako imebarikiwa.
Amen.
Tuesday yako imebarikiwa.
Amen.
Wednesday yako imebarikiwa.
Amen.
Thursday yako imebarikiwa.
Amen.
Saturday yako na Friday imebarikiwa.
Amen.
Kwa sababu ya siku moja.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
One day, one year, three harvests.
Siku mwaka moja mazao ya miaka 3.
Hallelujah.
Amen.
Because of the blessing.
Kwa sababu ya baraka.
The blessing of the Lord can change your life.
Baraka za Mungu zinaweza badilisha maisha yako.
The money you brought here, I prophesy to you, it is coming to you 3 times.
Ile pesa ulileta hapa, Amen. Amen. Inakuja mara tatu.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
This is the scripture.
Amen.
Hii ni maandiko.
Hii ndio maono.
Hallelujah.
Amen.
And you shall sow in the eighth year,
Na utavuna mpaka mwaka wa 8.
and eat yet old fruit until the ninth year.
Na mtakula ile matunda mpaka mwaka wa 9.
Hallelujah.
Amen.
Until her fruit come in you, you shall eat the old store.
Kama kabla ya matunda ijakuja mtakula ile mzee.
Akiba ya zamani.
Amen. Akiba.
Pokea akiba ya mpaka miaka 9.
Amen.
Kwa sababu ya kukosa kufanya kazi siku moja.
Nĩ ũndũ wa kwaga kũruta wĩra mũthenya ũmwe.
Kuna baraka inakaa mpaka 3 years.
Nĩ kũrĩ na irathimo iraikara nginya mĩaka 3.
I thank the Lord for coming to Jesus at an early age.
Anashukuru Mungu kwa sababu yeye alikuja kwa Mungu akiwa mchanga.
I believe I have an old store.
Anaamini ya kwamba akona stock mzee.
Even if I don't work, I'll be eating from that store.
Hata kama hafanyi kazi, anakula ile matunda ya kitambo.
Receive in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akawaambia msijali, msikose kwenda church on Sunday ati ndio uende utafute kibarua.
Akimera mũtikamake, mũtikage gũthiĩ kanitha Sunday nĩgetha ũthiĩ ũgethe gĩbarũa.
Kuna baraka ya Mungu ambayo inakujia wale watu ambao wanatafuta Mungu na wanakula mpaka mazao.
Kũrĩ kĩrathimo kĩa Ngai ĩrĩa ĩrokĩra andũ arĩa maramwetha Ngai na mararĩa nginya maciaro.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You shall sow in the eighth year
Mtavuna kwa mwaka wa 8,
and you shall eat the old fruit until the ninth year.
utakula ile matunda mpaka mwaka wa 9.
2020 yako umespend hapa kwa nyumba ya Bwana,
2020 yaku nĩ ũikarĩte haha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩũrona ũrĩa mũrutĩte mbeca.
na nimeona vile mmetoa pesa hapa. I want to tell you, you will eat for the next 3 years.
Nataka kukwambia utakula hata miaka 3 ijayo.
Hallelujah.
Amen.
Pokea kura mpaka miaka 3.
Amen.
Mutigathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Mwathani agocwo mũno.
Amen.
One year
Mwaka moja
doing the will of God,
ukifanya kulingana na matendo ya Mungu, ataenda kubariki miaka hiyo ingine yote.
He's going to bless all the years. So never be tired of coming here.
Usije ukachoka kwa kukuja hapa kanisa.
Never be tired of looking after the face of God.
Usishoke kuangalia uso wa Bwana.
Never be tired of going after what God is saying.
Usishoke kufanya vyenye Mungu inasema.
Don't go looking for those things.
Usiende ukiangalia zile vitu.
There is the blessing of the Lord.
Kuna baraka ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Which is taking people up to the ninth year.
Yenye inachukua inapeleka watu mpaka mwaka wa 9.
Hallelujah.
Amen.
When Lord God bless you, you go up to the ninth year.
Mungu akikubariki, unaenda mpaka mwaka wa 9.
You eat the seventh year, the eighth year, and the ninth year, and eat the old store.
Unakula mwaka wa 7, wa 8 mpaka wa 9, unakula ile mazao ya kitambo.
Hallelujah.
Amen.
Wonderful salvation.
Amen.
Jesus and your needs.
Yesu mahitaji yako.
Na mahitaji yako. Hallelujah.
Amen.
Jesus wants to meet all your needs.
Yesu anataka kupatana na mahitaji yako.
In Luke 12 verse 22.
Luka 12:22.
What is Jesus saying?
Yesu anasema nini?
Hallelujah.
Amen.
Therefore I say unto you,
Sasa anasema kwenyu nyinyi,
take no thought of your life,
uchukue mapenzi yenu yote na chenye utakula ya mwili
what you shall eat, neither for the body, for what you shall not, what you shall put on.
na ile utavaa.
Hallelujah.
Amen.
Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hii nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini.
Amen. Wala mtavaa nini? Mtavaa nini? Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anatuambia tukae bure.
Yesu aratwĩra tuikare ũguo.
Anatuambia hallelujah.
Amen.
Tusisumbuke tutakula nini ama tutakunywa nini.
Tutigethumbũre tũkũrĩa kĩ kana tũkũnyua kĩ.
Hallelujah.
Amen.
Why was Jesus saying so?
Kwa sababu gani Yesu alikuwa anasema hivi?
Is it because Jesus does not want us to go forward or to be blessed?
Ni kwa sababu Yesu hakuwa anataka tuendelee mbele na tubarikiwe?
No, it's because Jesus has another thought about riches.
Hapana, ni kwa sababu Yesu alikuwa na mafikirio mengine kuhusu utajiri na alikuwa anataka kutuongoza.
And he had control. Today I want to tell you, Jesus has control over money.
Siku ya leo nataka kuambia Yesu amecontrol pesa zetu.
He has control over everything.
Amecontrol kila kitu chetu.
Hallelujah.
Amen.
That's why he was telling them, don't think about what you shall eat
Ndio sababu alikuwa anasema usifikirie chenye utakula ama chenye utavaa.
or what you shall wear. Hallelujah.
Amen.
In the book of Matthew 6 verse 19,
Katika kitabu ya Mathayo 6 mstari wa 19, Biblia inasema
the Bible says, msijiwekee hazina duniani,
mutikekire maciaro maku gũkũ thĩ,
nondo na kutu vaharibupo, na wevi huja na kuiba. Lay not up treasures upon the earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do not lay your treasure
Usiweke utajiri wako hapa duniani.
here on earth. There are things which destroy treasure.
Kuna vitu zenye huwa zaharibu utajiri.
Hallelujah.
Amen.
Sickness do destroy treasure here.
Magonjwa huanga inaharibu utajiri.
Debts or madhire, they do destroy it.
Madeni huwa inaharibu.
And then there are thieves here.
Lakini kuna wezi pia.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
There are thieves.
Kuna wezi.
6:9. I was reading 6:9.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So do not lay your treasure here.
Usiweke utajiri wako hapa duniani.
Hallelujah.
Amen.
Then he had told us, don't think about what you shall eat.
Na tena ametuambia usifikirie chenye utakula.
And then he's telling us, hallelujah, do not lay your treasure here
Na tena akatuambia, Amen, usiweke utajiri wako hapa pahali wezi wako na kuna vitu zenye zaharibu.
where thieves are, and there are things which destroy. What was Jesus saying? Matthew 19 verse 24.
Yesu alikuwa anasema. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasoma tu maneno ya Yesu. Matthew 19:24.
Amen.
The Bible says, "Again I say unto you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than a rich man to enter in the kingdom of God." Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. So what was Jesus saying?
Yesu alikuwa yuasema nini?
He's saying in Matthew 19 verse 24, it is easier, ni rahisi for a camel to go through the eye of a needle
Alikuwa anasema Mathayo 19:24, ni ni rahisi sana kwa ngamia kuingia kwa shimo ya shindano kuliko tajiri kuingia kwa ufalme wa Mungu.
than a rich man to enter the kingdom. So it is difficult for you when you are rich
Ni ngumu sana wewe ukiwa tajiri
to go to the kingdom.
kwenda kwa ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Yesu alikuwa anatuambia nini?
Jesu augaga atia?
Ametuambia tusitafute nguo, ametuambia tusitafute chakula.
Augaga tutigethumbũre nĩ nguo. Akiuga tutigethumbũre nĩ gĩa kũrĩa.
Tena ametuambia tusiweke mali
Na tena haha nĩ aroiga tutiweke indo citũ harĩa aici marĩ.
pahali wezi wako. Alafu ametuambia ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni.
Na tena anasema nĩ hinya mũno gĩtonga kũingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ.
Hallelujah.
Amen.
Yesu ananena nini?
Jesu arenda kuuga atĩa?
Anataka kutuonyesha yeye ako na authority.
Arenda gũtuonia atĩrĩrĩ, We ena hinya na watho.
Hallelujah.
Amen.
Mambo ile yote mnatafuta, Yesu ako na authority.
Marĩa mothe mũretha, Jesu ena hinya no akũnengere ona ũtegwĩthumbũra.
Anaweza kukupatia hata bila kujisumbua. Hallelujah.
Amen.
Anawaambia msijisumbue, kwa maana hiyo mambo yote mimi niko na nguvu na uwezo wa kuwatafutia na kuwapatia.
Aratwĩra tũtigethumbũre nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe rĩ, we ena hinya na ũhoti wa kũmũcarĩria na kũmũnengera.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me show you that Jesus has control.
Wacha Mungu atuonyeshe kwamba Mungu ana control.
Hallelujah.
Amen.
Let me show you.
Wacha nikaonyeshe.
Mifano number 1.
Amen.
Luke 5 verse 4.
Luka 5 mstari wa 4.
Hallelujah.
Amen.
Jesus and your needs. Yesu na mahitaji ya Hallelujah.
Yako. Yesu. Amen.
Now when he had left speaking, he said unto Simon, "Launch unto the deep and let down your nets for a draught." Alipomaliza kuzungumza,
Amen. Ĩndĩ arĩkirie kwaria, akĩra Simoni atĩrĩrĩ, Thiĩ harĩa mbere harikĩire.
akamwambia Simoni, enda pale mbele. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na uvuse nyavu zenu.
Na mũikie neti cianyu.
Verse number 6.
Amen.
Verse number 5.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuendelee kusoma. Kwa nini Yesu ningetaka uelewe as you go to the next verse. And Simon answering said, "Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I'll let down the nets."
Na Simoni akajibu akasema, Master, tumekuwa hapa usiku wote na hatujashika kitu yoyote.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya neno.
No nĩ ũndũ wa kiugo.
Hallelujah.
Amen.
And when they had done this, they enclosed a great multitude of fish, and their net broke.
Walipofanya vile, wakashota samaki mingi na neti zao zikaanza kukatika.
Mwathani ena hinya wa kwarĩria thamaki iria ũtindaga ũkĩetha.
Mungu ako na nguvu ya kuongelesha wale samaki unakaa ukitafuta.
Sema amen.
Amen.
Harĩa ũtindaga ũtarĩ kĩndũ.
Pahale umeshida bila kitu,
Harĩa ũtindaga ũtekuona ona kĩ.
Pale unashidanga bila kupata chochote.
Jesus has control.
Yesu akona ana control.
Hallelujah.
Amen.
He found them there.
Aliwapata pale.
And after using their boat,
Na baada ya kutumia boti yao, Alikuwa anatumia boti ya Salmon.
he was using the boat of Simon. And he told Simon, "It is a time to pay you."
Na akamwambia Simon, Ni wakati wa kukulipa.
Mungu hatumii mtu bure.
Ngai ndahũthagĩra andũ mũndũ ũguo tũhũ.
Baada ya kutumia mashua ya Simon, akamwambia sasa ni wakati wa malipo.
Thutha wa kũhũthĩra gatarũ ka Simon, Akĩmwĩra rĩu nĩ ihinda rĩa gũkũrĩha.
Wewe uko na shida moja.
Wĩna thĩna ũmwe.
Atakulipa ametumia nini yako?
Agakũrĩha nĩkĩĩ gĩaku ahũthĩrĩte.
Hallelujah.
Amen.
Yesu ako na nguvu na uwezo.
Jesu ena hinya na ũhoti.
Akawaambia, sasa endeni pale na mrushe nyavu zenu.
Akĩmera, thiĩi harĩa Na mũikie neti cianyu.
Peter akamwambia, mimi am an experienced fisherman.
Peter akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Niĩ ndĩ mũtegi wa thamaki woma.
Nimeishi hapa.
Njikarĩte haha mũno.
Nimekuwa hapa.
Na ngoretwo ndĩ gũkũ.
Kuna mtu alikuwa ananiambia Muguga hawezi weka kanisa.
He mũndũ wamwĩrire Mũgũga ndũngĩiga kanitha.
Ati watu wanatoaga ma 50 bob.
Andũ marutaga 50.
Na ni kweli mnatoaga ma 50.
Na nĩ mamũrutaga chwani.
And I'm very happy.
Hiyo ni ukweli.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nami nikamwambia, mimi sina shida na ma 50.
Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ndarĩ na thĩna na tũchwani.
Nataka ma 50 mengi.
Ndĩrenda tũ 50 tũingĩ.
Hallelujah.
Amen.
So nitaomba wakuja wa ma 50 na wakuja wakiwa wengi.
Ũguo nĩ ekũhoya a tũ 50 moke no moke marĩ aingĩ.
I thank God on Sunday.
Anashukuru Mungu on Sunday.
We collected 50,000 from 50 shillings.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi. Jesu nĩoĩ harĩa thamaki iria nyingĩ irĩ.
Yesu yuajua pahali samaki mingi wako.
Mwihoke no mwende ũmũthĩ.
Muamini ya kwamba na umpende siku ya leo.
He has control.
Ako na control.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akawaambia, muruse nyavu zenu
Akimera, ikia ineti cianyu
pale.
Haria.
Hallelujah.
Amen.
Unajua leo mapepo hayataki tuhubiri, but we must preach.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kakwĩ mũndũ ũkire na gĩthito. Uliza na Kiswahili. Kwani kuna mtu amekuja na kisitu?